Vipi, karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea michezo ya kimataifa weekend hii ambapo Simba wataanza kuingia uwanjani siku ya Jumamosi tarehe 18 wakicheza dhidi ya timu ya Raja Casablanca, mchezo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wakiwa Guinea na kupigwa bao 1-0 na timu ya Horoya. Simba wataingia uwanjani siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili ni siku ambayo wananchi wanakwenda kutoa burudani. Wamejipanga kisawasawa baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa kutandikwa mabao 2-0 na timu ya US Monastir. Yanga ataingia uwanjani tena kucheza na timu ya TP Mazembe kombe la shirikisho barani Afrika. Unaambiwa kwamba Yanga sasa ni vita tu, hicho ndicho kilichobakia. Unaambiwa dakika chache baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir ya Tunisia, kikao kizito kilifanyika baina ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, wachezaji, makocha na sasa wametangaza vita. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa ni ya chini chini sana kwamba Yanga wamefanya kikao kizito baada ya kutandikwa zile bao 2-0. Wamesisitiza kwamba kuanzia kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe jijini Dar es Salaam itakuwa ni vita ya kipekee na wameomba mashabiki na wanachama wawaunge mkono. Yanga walipoteza kwa kuchapwa mabao 2-0 na US Monastir kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, mchezo uliopigwa nchini Tunisia, na kwa sasa wanavaana na timu ya TP Mazembe ambayo nayo ilipata ushindi kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya Real Bamako kwa mabao 3-1 na kuongoza kundi lao. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alikuwa na kikao cha makocha na wachezaji wa Yanga muda mfupi baada ya mechi hiyo na kuwaambia kwamba hataki kuona mchezaji yoyote anajisikia mnyonge baada ya matokeo hayo. Yanga sasa itakutana na TP Mazembe Jumapili ya weekend hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa pili kwa timu zote. Engineer Hersi Said, rais wa timu ya Yanga, aliwasisitizia wachezaji kuachana na matokeo ya mchezo uliopita na haraka wainue vichwa na kuanza kufikiria mchezo ujao, na kwamba tayari makocha wameona wapi upungufu wa kikosi chao ulipo na wataanza kazi rasmi ya kurekebisha. Wakati rais wa Yanga Engineer Hersi Said akibadilisha upepo hivyo kwa wachezaji wake, kumbe vigogo hao waligawana anga, ambapo makamu wake Arafati Haji alibaki Dar es Salaam kuhakikisha mambo mawili yanafanyika tayari kwa ajili ya kukutana na TP Mazembe. Arafati ameweza kuambia waandishi wa habari kwamba alibaki nchini kwa jukumu maalum la kuhakikisha wanatafuta taarifa za ubora wa TP Mazembe pamoja na mikanda yao na kuhakikisha hesabu zingine dhidi ya timu hiyo zinakuwa tayari. Sisi Yanga hatuchezi mechi hizi kitoto, tuna hesabu kali. Mnakumbuka nilikuwa na rais Engineer Hersi Said kule Tunisia tulipocheza na klabu Africain, lakini hizi ni mechi tofauti. Nilibaki hapa kuangalia maandalizi yetu ya mchezo ujao, huku tulikuwa tunahakikisha taarifa zote muhimu za wapinzani wetu na maandalizi ya kambi ya timu yetu yanakuwa sawa, na sikuwa peke yangu, tuna watu wa kiufundi ambao watawasilisha taarifa zao juu ya Mazembe kwa makocha wetu baada ya kunasa kila kitu, ikiwa ni pamoja na kutazama mchezo wao wa kombe la shirikisho uliopita dhidi ya Real Bamako. Tumejua tuliteleza wapi mechi yetu iliyopita kule Tunisia na tunajua tunashindaje hapa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Mashabiki na wanachama wetu watuunge, waungane nasi kwenye hii vita. Tunaamini kila mmoja alitamani kuona tunashinda kule kama tulivyofanya safari iliyopita, lakini bado tuko vitani. Mechi za kutusongesha mbele zipo za kutosha, na tunaanza na hii ya TP Mazembe ambayo tumefuatilia kila kitu na tunacho. Nimeongea na wachezaji wachache ambao walikuwa kule, wameniambia mazungumzo yao na rais yamewaingia na wanakuja na nguvu kubwa katika mchezo ujao. Naamini na mashabiki wakati huu ni wa muhimu kwao kununua tiketi kwa wingi ili waje kuwapa nguvu Jumapili, amesema hivyo Arafati kuelekea mchezo huo ambao utapigwa siku ya Jumapili, Yanga dhidi ya TP Mazembe. Yanga watangaza Vita kali. Na ukiangalia rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kununua kila goli moja ambalo Simba na Yanga watafunga kwa shilingi milioni 5. Kwa hiyo boli lipigwe, boli lipigwe, tuone timu zetu zikifanya vizuri katika uwanja wa nyumbani baada ya timu zote mbili kushindwa kufanya vizuri katika viwanja vya ugenini. Tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali make sure kwamba una join na sisi, usipitwe na taarifa zetu.